Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Kajala Masanja, tuko naye hapa. Kajala Masanja tuko naye hapa. Nimekuambia bwana, leo alikuwa na press, alikuwa na waandishi wa habari, alikuwa anatambulisha ubarozi, amepata ubarozi wa PEDS. So amepata pia nafasi ya kuulizwa maswali mbalimbali na waandishi wa habari na wamemsakama kweli kweli, na mimi niko hapa kukusogezea swali moja baada ya jingine, na alafu pia tunasoma maoni ya watu wanasema nini, tunaendelea mbele, au sio? Sasa Kajala Masanja bwana, nimetoka kuelezea jinsi ambavyo aliweza kujibu kuhusiana na yeye kukonda. Harmonize alisema kwamba Kajala amekonda baada ya kuwa nimemwacha, lakini Kajala Masanja amekataa, amesema yeye amekonda kwa sababu anafanya sana mazoezi. Lakini watu wanamwambia mbona hata kipindi uko na Harmonize ulikuwa unafanya mazoezi, mbona ulikuwa hujakonda? Iweje sasa hivi baada ya kuachana naye ukonde? So watu wanamwambia kwamba ni mtikisiko wa mapenzi, akubali akatae, lakini huo ndo ukweli. Hao ni watu jamani, lakini sio mimi. Na ameweza tena kuulizwa tena kuhusiana na issue nzima ya kuuza gari, kwa sababu Harmonize alidai kwamba Kajala Masanja aliondoka na gari ile Kajala 1, gari ambayo Harmonize aliweza kumnunulia, lakini alipofika huko maisha akamshinda, akapigwa na maisha kwelikweli, mpaka gari akaamua kuiuza. Mpaka ile gari akaamua kuiuza kwa sababu alishindwa kuipeleka service, alishindwa kuweka mafuta. Sasa hivi anaendesha Toyota. Unaona bwana, ameshindwa kuihudumia gari. Sasa hivi ameshuka kiwango, anaendesha gari za ovyo ovyo. Na Kajala Masanja bwana, baada ya kuulizwa hilo swali ameweza kujibu hivi.
Aje kweli ile Range ya kubwa umeiuza?
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari? Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kujibu mwanadada Kajala Masanja kuhusiana na issue ya Harmonize kudai kwamba maisha amempiga, maisha alimpiga kweli kweli, akaamua kuiuza ile gari. Lakini Kajala ameweza kukataa, akadai hapana, sio kweli, ile gari ipo. Na mara nyingi anasema kwamba anatumiaga gari ya Paula kwa sababu anakuwa very comfortable, yenyewe haimtambulishi kila anapoenda. Yani kuna kwa sababu ile plate number yake ni Kajala 1. Kwa hiyo maana yake sehemu zote ambazo anaenda watu wanajua huyu amepita Kajala, amepita Kajala. Kwa hiyo unakuta inamkera, kwa hiyo anaamua kutumia gari ya Paula ambayo haina hayo majina majina. Unaona bwana, kwa hiyo anakuwa very comfortable. Kuna sehemu zingine anataka kwenda asitumie ule ukajala. Unaona bwana, awe mtu wa kawaida. Unaona bwana, sio kila unapoenda na nini. Kwa hiyo maana yake anadai pia hata kama ile gari ipo asivyo aitumie, anatumia gari za chini. Anasema kwamba yeye haimuumizi hata kama akitumia IST, hata kama akitumia Toyota sijui nini nini, anadai yeye haimuumizi. Hata huyo Harmonize pia alianza kutumia gari za kawaida kabla ya kutumia hayo ma V8 ma Range Rover. Komenti za watu ni nyingi. Yakaja akasema nikimtazama Kajala bado anasumbuliwa na eti anasumbuliwa na uume wa Makonde, huyu haja move on bado. Akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba anajibu swali kwa akili sana bila kukurupuka, nampenda bure. Yakaja akasema kabisa, yani mwenye akili nzuri ndo wanamuelewa, ila wenye akili ya kuku watabaki kuongea ujinga. Yakaja akasema kwamba makeup imejaribu kila aliwezekanalo lakini imeshindikana. Yakaja akasema kwamba imepambana mno, kwa sababu kwamba hata akiwa ameuza si fresh tu. Kwanza mtoto wa mjini unakuwaje umekaa na range wakati kuna maisha baada ya range. Anasema kwamba kuna kujenga, kununua ardhi na vinginevyo.
Kwa sababu kwamba Kajala Masanja anaonekana bado kabisa na mapenzi na Makonde, hata anavyoongea anaonekana tu. So comment za watu zinaonekana ni nyingi za hivyo kwamba bwana Kajala Masanja bado kama anamfili jamaa. Jamaa bado yuko moyoni mwa Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba anajizekea zake. Yakaja akasema uongee yote mama, sio unamchukia sana Harmonize. Useme na mema yake pia, tena yote na mabaya yake pia, na wewe useme mema yako na mabaya yako. Mwingine pia akaja akasema ushamba mwingi kweli Makonde, kwa sababu kwamba uzee au fichi. Anasema kwamba ona hapo ana alivyokomaa. Okay, kwa sababu kwamba ukienda kugongwa kwamba akienda kugongwa hataki kujulikana anatumia gari la mwanae, nimemuelewa. Jamani. Yakaja akasema kwamba sura imechunda kwelikweli, makeup shikamoo, kuna mafuta renji na kula, anaogopa kuporwa njiani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba walio karibu na Harmonize wamnunulie Hennessy leo usiku, anaweza akatema waraka mkubwa sana. Yakaja akasema kwamba ila inauma from range to IST, kwa sababu kwamba utoe uweke private number. Dada, naona hapo hata ukiuza sio mbaya, ndo faida ya umalaya wa mjini. Anasema sio wenzio, hata baskeli hatuna. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu Kajala ana akili sana, sema kalelewa vibaya na wanaomzunguka. Kwa sababu kwamba Harmonize maybe ni mjinga kuendelea kumuongelea ex wake ni ufala, afanye kazi ya muziki. Anasema huenda jamaa anaumia kumwacha. Huyu akaja akasema kama uongo si ungeposti tuone live, mbona kakausha hajaposti live toka Njomba Nchumali aseme. Huyu akaja akasema kwamba si useme ukweli tu, Konde akusaidie tena jamani.